Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekiposti mmoja kati ya mashabiki au masupporters wakubwa wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Namzungumzia supporter wa Harmonize ambaye anakwenda kwa jina la H Baba. Sasa H Baba bwana amezungumza kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya carpet ambavyo H Baba amevisanukia na ameposti kama fumbo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hiyo sasa hivi ameshaifuta, lakini kuna wajanja walishapita nayo tayari muda sana, walipiga screenshot. Kitu ambacho amekiposti H Baba siku ya jana katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba aliposti video. Video hiyo bwana ilikuwa inaonyesha wanyama wawili aina ya wanyama wa mwituni, yani inazungumzia kulikuwa kuna simba pamoja na chui wakiwa wamepanda juu ya mti wanagombana. Yani wameposti ugomvi wa chui na simba kwenye mti, and then baada ya hapo tawi likakatika, wote wakaporomoka chini wakaanza kukimbizana. Sasa baada ya kuposti hiyo video, H Baba akaandika pale caption ambayo inasomeka kwamba kuna caption ameandika kwamba bwana, poleni sana ndugu zangu, naona mnagombana wenyewe, mnakimbizana. Sasa wewe chui unakimbilia wapi tena simba mmedondoka naye chini, mbio za nini ndugu yangu? Utaenda wapi? Tulia, mle chakula pamoja kama zamani, mmepigwa na kitu kizito, poleni sana, msiumizane huko. Sema chui anakimbia balaa. Nani kaniona hapo nimekata mti, wadondoke tu wakamalizane huko chini, ila chui anakimbia, usimkimbie bosi wako. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika H Baba. Sasa huo ujumbe umeshangaza watu wengi sana kuona huo ujumbe, lakini inasemekana kwamba kwa watu ambao wanaelewa au watu ambao wako karibu na lebo hizi ni kwamba kuna tetesi kwamba Rayvanny bwana amegombana na Diamond Platnumz. Sasa hizo ni habari ambazo zimesambaa chini ya carpet kwamba Rayvanny amegombana na bosi wake Diamond Platnumz. Sasa ukumbuke tu kwamba Rayvanny yuko chini ya lebo ya WCB, lebo ambayo CEO ni Diamond, lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Rayvanny naye pia ameanzisha lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music ambayo iko chini pia ya WCB. Yani lebo ya Rayvanny ya Next Level Music ni kama tawi la lebo kubwa ya WCB. Sasa kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea bwana, hii issue bwana imekuwa ni nzito na hii habari imesambaa, imepostiwa sehemu tofauti tofauti, watu wengi sana wameposti kuhusiana na hiyo issue wakiwa wanajiuliza kwamba kitu ambacho ameandika hapo H Baba kinamaanisha nini, lakini tayari watu wamesha notice kwamba inasemekana kwamba bwana kuna ugomvi kati ya wasanii hao waliopo katika lebo hiyo ya WCB. Sasa tumesoma hapa baadhi ya maoni ya watu. Kwa mfano hapa anaitwa Faraja Niu amesema kwamba mjinga hawezi kuelewa H Baba kamaanisha nini, ila mimi nimeelewa tena sana tu. Bwana huyu ameshasanuka kwamba kuna ugomvi pale WCB. Na swala hili la ugomvi tunaweza tukawa tumeliconfirm kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumezungumza hata hapa katika channel yetu katika video zilizopita, ni kwamba tumeona wasanii wengi sana wamejitokeza katika janga ambalo limetokea pale WCB. Ni kwamba meneja wa Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la Don Fumbwe amepata msiba, na katika msiba huo bwana umefanya ni msiba wa babake mzazi. Don Fumbwe ambaye ni meneja wa Rayvanny na pia vile vile ni mhasibu wa Diamond Platnumz, ni kwamba amepata msiba. Babake mzazi alikuwa anauguzwa pale Muhimbili lakini akafariki, so siku tokea siku ya juzi and then siku ya jana wa WCB wote wakaenda Tanga kwa ajili ya mazishi, na leo asubuhi wamezika tayari. Lakini katika mazishi hayo ni kwamba Rayvanny hajaonekana. Hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwamba Rayvanny kwa nini hakuwepo katika mazishi tena ya meneja wake.
Lakini wasanii wenzie wote walikuwepo katika mazishi hayo. Hicho ndo kitu ambacho kimefanya watu wawe kama vile wameconfirm kabisa kwamba amepigilia muhuri kwamba kweli kuna ugomvi kati ya Rayvanny na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba Rayvanny bwana akawa anataka kujitoa au ni ugomvi tu wa kawaida, labda baada ya muda wanaweza wakasolve haya matatizo yakawa sorted out na wakaendelea kufanya business kama ilivyokuwepo hapo awali. Lakini hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ni aibu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata kama ni ugomvi kwa kawaida huwezi ukafungia vioo mpaka swala zima la msiba, ambapo ukiangalia msiba ni wa meneja wake Rayvanny, lakini yeye mwenyewe hajakuwepo katika msiba na sababu hazijasemwa ni nini, hatujamuona hata akiposti au akishirikiana nao kwa vyovyote vile. Lakini ukiangalia Diamond mwenyewe alikuwepo kule msibani. Sasa hiyo ni issue nzito kidogo, lakini H Baba ndo kama hivyo alishaanza kusanua watu kwamba Simba na Chui wamegombana, na ukiangalia of course Rayvanny anajiita Chui na Diamond anajiita Simba. Mtu mwingine hapa amekuja kuweka maoni yake. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Bestina, kwa sababu huyu naye hana lolote, kazi aliyobakiza kuchunguza wenzake. Kinachonifurahisha sana mimi wanaosemwa wanapiga kazi. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu ni mwehu, mnamsikiliza. Amesema hivyo kwamba H Baba ni mwehu, watu wasimsikilize. Kuna mtu hapa anaitwa Cholo Mabuga amesema kwamba bwana asante sana H Baba, nimekuelewa sana. Kuna mtu mwingine bwana, kuna mtu hapa anaitwa She Boys ameandika kwamba bwana kumekucha kumekucha kumekucha, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Vadi Handball amesema kwamba bwana ila Chui mbona hayupo msibani tena, ameuliza hivyo. Huyu naye pia nadhani amesanuka kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu mwingine amesema bwana hawawezi achana, wanapendana sana, hata jana Mondi kamposti. Kuna mtu hapa anaitwa Carlo Boy amesema kwamba bwana na wewe unakuwa kama ngoja tuishie hapo maana huyu amekuja amekasirishwa, amecomment matusi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu anaitwa Mbaya_WCB amesema kwamba bwana hakuna lolote hapo. Kuna mtu mwingine anaitwa Manka 5248 amesema bwana linataka lizungumziwe sasa, hata sijaelewa kwanza, pumbavu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Madelemu amesema kwamba bwana watu si ndio mlikuwa mnakomalia Chui aondoke akajitegemee, sasa tatizo liko wapi, mnataka nini tena? Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fatma Chambalai amesema kwamba bwana naona kweli mambo ni moto sasa, kumekucha. Mzenji Kichaa amesema kwamba mimi mwenyewe nimegombana na bosi wangu hela sina sasa hivi hapa. Huyu hapa anaitwa Kamikoni Popi amesema kwamba bwana kwani huyu guruguru anaongea nini? Ifike muda serikali imkemee, huu ni ujinga. Wanamuziki yani inasikitisha. Wamekuwa wanatia aibu sasa. BAKWATA mpo wapi? Ndio mnajiandaa kuwapa zawadi wasanii wenu kwa upuuzi huu. Watu wameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana jamani jamani, Elisha Yusuf amesema bwana ida, bwana Tanzania kuna watu wana vituko. Huyu H Baba ni mwanamuziki, muziki umeshamshinda sasa hivi amekuwa kama mwanamke anayejiuza vile. Bwana, hayo ni maoni. Ukiwa kama mdau nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.